Kwa majina mimi ni mjukuu wa bunduki jana Uhuru Kenyatta. Nimesikia mwenda wazimu fulani amesimama hapa anasema kwamba walisimamisha Uhuru Kenyatta. Wewe unajua Uhuru Kenyatta? Kama mdosi wako ndiye anapiga magoti kwa Uhuru Kenyatta, kwa nini anatafuta Kalonzo Musyoka waongee naye? Hawana njia na wamekosa mahali wa kuenda. My friend, hii Kenya ninakurudishia tena Bwana Dennis. Hapa Kenya kuna wazee wawili. Baba Raila Amolo Odinga Kegonia Tinga Thiring'inyi. Uhuru Kenyatta ndugu yake mdogo. Uhuru mwana wa Kenyatta, mtoto wa Mama Ngina. Alafu na mama Mama Ngina. Kama uwezi wanamia hawa watu ukue nani? My friend, huwezi run serikali ya Kenya. So weka kwa akili yako. Kuna mtoto fulani anafikiri sisi tunakula mchele, mchele ambaye ime expire. Wametoa nasi juu Brazil. Ambia Sakaja gavana wako bwana ya kwamba sisi tuko na pesa ya kulisha watoto. Akununulie kiatu kwanza. Angalia kiatu yako vile inakaa. Unasema sijui gavana anafanya kazi gani? Mununulie kiatu kwanza.
Kuja chukue 500.
Mnunulie kwa kiatu kwanza. Nataka kusema hivi.
Leta 500.
Nataka kusema hivi. Ununulie kiatu kwanza.
Nakubaia kiatu.
Na mimi sema nikutumie
Yes. Mnunulie kiatu.
Mtoto mkula watu wengine hamna pesa.
pesa.
My friend.
Akambaia kiatu
No, no, no bwana.
nambaye kwa amwe Sakaja mbaye.
Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi.
Mwambie Ruto.
Nataka kusema hivi. William Ruto ni saa ngapi anafanya maendeleo na ni maendeleo gani anafanya juu ya Prado? Nataka kujua kama wewe ni mfuasi wa serikali unasema kwamba William Ruto anafanya kazi. Kuna maendeleo juu ya Prado? Kuna barabara anajenga juu ya Prado? Na kuna shamba ambayo anafanya juu ya helikopta? Pili, pale kwa lami analima shamba gani kwa lami ya Busia? Tatu, pale Kakamega ni Mumias gani amefungua juu ya helikopta? Ya mwisho, na ni town gani William Ruto amepanua Bungoma juu ya Prado tena? My friend, kuna ujinga nyinyi mlitoka kwa jamii ya Esau. Esau aliuza ukubwa wake kwa sababu chakula. Nyinyi pia mmeuza Western na chakula tumbo yenu. Mwache kumbafu bwana. Mwache kumbafu bwana. Kwani hiyo jinga imetoka wapi Western? Western wa jamii ambao ani mumekubali kuuza Western wananchi na kuku ya William Ruto, kuku ya William Ruto. Ndio mnachukua na serikali. Miguu ya kuku ya William Ruto. William Ruto akajua helikopta ati mnasema anafanya kazi. Wewe pia unakuja kusema William Ruto, bibi yako alipewa pesa ngapi? 5,000. Biashara gani? My friend, macho kumbavu kayo hiyo bwana. Acha jinga kama hiyo. Acha jinga kama hiyo. Acha jinga. Mwache hiyo jinga bwana. My friend, nataka niseme hivi. Mkaa mkijua kama kuna mtu hawezi kuwa rais na hawezi patikana namba 2 ni Musalia Mudavadi, Francis Atwoli, Wetangula, hao wote hawezi patikana namba 2 wala namba 3. My friend, unaniambia kwamba ati Waluhya wako ndani ya serikali. Serikali gani? Serikali gani ndio najiuliza. Mumias amefungwa. Yule alikuwa anasaidia Mumias ameambiwa maneno ni matatu, ame jela mbinguni. Na hii mbinguni hatujua anaenda je mbinguni. Anaenda kama amekufa ama anaenda kama mzima mzima. Lazima tujiulize hii mbinguni anaendaje? Amenyurwa ama anaenda kama ako hai?
Pampa tutamweka ndani.
My friend, tutoke kwa jinga. Sana sana jamii ya Western ninawaonea huruma. Mtu ambaye aliangusha Mumias Sugar na Sony Sugar ni Daktari William Ruto wakati alikuwa minister wa agriculture na rafiki yake Okoth Zakaria Obado, the former governor wa Migori. Mtu ambaye alikuwa watatu Evans Odhiambo Kidero ambaye alikuwa ni CEO ama alikuwa nini Mumias. Mwache ujinga bwana. Leo hao ndio wamekuwa marafiki zako kutoka Luo Nyanza. Ukisema mambo ya corruption umesema sijui utanyurisha nani? Kabla unyurishe huyo jamaa ambaye sijui nataka sijui anaitwa nani? Rai. Huyu jamaa ya Rai kwanza William Ruto asafirishe Obado mbinguni. Pili, asafirishe Kidero mbinguni. Tatu, ambaye ni muhimu, ambaye ameibia pesa 1.5 billion ya watoto ambao wanataka Uasin Gishu, asafirishe kwa haraka tena kwa pesi Jackson Mandago. Mwache kupima watu bangi. Nyinyi kama nyani, hamuoni mkundu yenu, mnaona mkundu ya mwingine. Mwache hii mambo yenu bwana. Mwache hii mambo yenu. Mwache hii mambo yenu. Hii msemo mtu alisema nyani haoni kundule, ni kweli? Kenya Kwanza waoni kundule, wanaona ya wenzio.
Mandago ni rafiki ya William Ruto, tena ni gavana wake, tena ni seneta wake. 1.1 billion imelala, imelambwa. The same same hiyo county kuna mama pia alikuwa anachukua watoto akadanganya anapeleka kazi juu Saudi Arabia sijui wapi. Tena amepewa kazi na William Ruto. Kwani nyinyi sisi ni wajinga? Leo mnatuamkia mnatuambia kwamba Peter Munya anataka kana kujua Arror na Kimwarer. My friend, tunataka kuuliza William Ruto kwa unyenyekevu na kwa pole. Hatuna ugomvi na wewe ndugu ya Yesu Kristo mdogo. Yakobo tunakuuliza hivi ndugu ya Yesu Kristo, ile 7 billion ambayo unasema only 7 billion imepotea iko wapi? Tunataka 7 billion kwanza. Ndio tutajie mambo ya Arror na Kimwarer. Si uliniambia ni bilioni 7 tu ndio imepotea. Ulijuaje? Haukukuwa auditor? Haukukuwa mkandarasi? My friend, kama unataka kusafirisha huyu jamaa rai mbinguni, safirisha Mandago angsa na Mandago. My friend, tunawaambia hivi, mkifunga waisi wote wa Kenya Kwanza, mkuje ushike tena Peter Munya. Mwache mambo ya selection. Western, narudi kwenu. Sijaenda. Narudi kwenu. Kama Mumias itasiaga na nikienda kwa duka nipate sukari ya Mumias, sio brand ama sio jina, ni Mumias ambayo nikienda Mumias mimi peke yangu nita confirm inafanya kazi, nitawaunga mkono 100 kwa 100 muingie serikali, mimi pia nitaingia. Lakini vile ililambwa na Kidero ndiye anatengenezea William Ruto kitanda akilala, alafu nasema ati itafanya kazi, mjichanuke. Na la sivyo raundi hii si mmesa itauzwa hadi hiyo shamba. Mwenyewe mwacheza na William Ruto, mtajua kwa nini ameuza kuku na amekuwa president na kuna chopa 5 na amejenga nyumba ya 3 billion kwa eka 10. Mtajua. Asanteni sana.